Siku ya leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2021, imetufikia taarifa kutoka Ikulu Dar es Salaam ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemtembelea aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anafahamika kama Edward Ngoyai Lowassa nyumbani kwake Oysterbay jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumjulia hali. Na katika picha ambazo zimewekwa katika ukurasa rasmi wa Ikulu ambao unafahamika kama Ikulu Mawasiliano katika mtandao wa Instagram, wameweza kushare na sisi picha ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa ameshikana mkono na Edward Lowassa, na huku nyuma ya Lowassa akiwa amesimama mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Mama Regina Lowassa. Na limekuwa ni swala ambalo limekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, hasa ukilinganisha kwamba Samia Suluhu Hassan kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeingia katika kinyang'anyiro cha kupambana na Edward Lowassa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Mama Samia akiambatana na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye tayari ameshatangulia mbele ya haki. Kwa ujumla, Lowassa amekuwa ni moja ya kiongozi ambaye amekuwa akizungumziwa sana, si kwa sababu tu alikuwa mgombea wa urais mwaka 2015, bali kwa sababu alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa ameonekana kwamba alikuwa na uongozi uliotukuka sana. Na si kwa leo katika hilo, ningeomba pia unisikilize mwanzo mpaka mwisho, ambako nitakupatia kwa kidogo historia ya Edward Ngoyai Lowassa ambaye alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953, na huyu ni mwanasiasa kutoka Tanzania ambaye aliingia katika historia ya kuwa waziri mkuu wa kwanza ambaye alikaa madarakani muda mfupi sana na aliamua kujiuzulu kutokana na kashfa ambayo ilikuwa ikimkabili, na alikuwa ni waziri mkuu zama za Jakaya Mrisho Kikwete, ambako aliingia ofisini kwa mara ya kwanza mwaka 2005 na alikaa hadi mwaka 2008 akitumikia nafasi yake kama waziri mkuu. Na baada ya Edward Lowassa kujiuzulu katika mwaka 2008, nafasi yake ilichukuliwa na Mizengo Kayanza Peter Pinda, ambako ingiwao tunamkumbuka kwa umahiri wake, kwa namna ambavyo alikuwa akizungumza katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kwa namna ambavyo alikuwa mtendaji mzuri katika nafasi ambayo alipewa. Na baada ya kuchukua nafasi kutoka kwa Edward Lowassa ambaye pia kwa upande wake alichukua nafasi kutoka kwa Frederick Sumaye ambaye pia alikuwa ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini si hilo tu la kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Lowassa pia anazungumziwa kwani alishawahi kuwa waziri wa maji pamoja na maendeleo ya mifugo na uvuvi, ambako aliingia katika nafasi hiyo mwaka 2000 mpaka mwaka 2005, na ilikuwa ni chini ya hayati Benjamin William Mkapa akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako baadaye nafasi yake ilikuja kuchukuliwa na Stephen Wasira, na hii ilikuwa ni baada ya Edward Lowassa kuingia tena katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 na kushinda. Aliporudi bungeni ndiko alikopata nafasi ya kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukirudi nyuma pia, Lowassa huyu ni mbunge ambaye amelitetea jimbo la Monduli na kwa mara ya kwanza aliingia bungeni mwaka 1995 hadi pale alipokwenda kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani mwaka 2015 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambako hawakumpitisha kuwa sehemu ya wagombea, na ndipo alipojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho kilimpa nafasi Edward Lowassa kuingia katika uchaguzi mkuu. Lakini katika vyama ambavyo ameshawahi kuvitumikia Edward Lowassa ni kwamba toka mwaka 1977 hadi mwaka 2015 alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama cha ukombozi kilichopigania uhuru wa nchi ya Tanzania chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2019 Edward Lowassa alijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye ndiye aliyekuwa mshika bendera katika uchaguzi mkuu akichuana vikali na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini baadaye alirejea katika Chama cha Mapinduzi ambako rasmi Lowassa alirejea mwaka 2019 hadi muda huu tunavyozungumza. Na katika maisha yake Edward Lowassa amebahatika kuwa na watoto watano, ambako kati ya watoto hao mtoto wake anafahamika kama Ada, mwingine anafahamika kama Pamela na huku mwingine akifahamika kama Fred ambaye kwa sasa ndiye mbunge wa jimbo la Monduli ambalo lilikuwa likiongozwa na Edward Lowassa. Mwingine anafahamika kama Robert Lowassa na huku wa mwisho akifahamika kama Richard Lowassa, na hao ilikuwa ni sehemu ya watoto wa Edward Ngoyai Lowassa. Lakini Lowassa amefanikiwa kuchukua elimu yake katika vyuo mbalimbali. Kama unaofahamu, haikuwa nafasi ndogo sana kwa watu wa zamani kuchukua nafasi serikalini, lakini kigezo kikubwa ambacho pia walikuwa kikiangalia ni namna ambavyo mtu amesoma pamoja na uwezo wa kuweza kutatua mambo mbalimbali. Lakini katika mwaka 2008 swala kubwa ambalo lilisababisha Edward Ngoyai Lowassa kujiudhulu lilikuwa ni swala la Richmond. Sote tuna kumbukumbu vizuri sana, na ndiyo maana katika historia amekuwa mtu wa kuzungumziwa sana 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 na katika jamii yetu, hasa watoto ambao wamezaliwa mwaka 2000, wengi wao wanamchukulia Lowassa kama shujaa kwa namna ambavyo ameweza kusaidia jimbo lake, lakini vile vile kwa namna ambavyo alikuwa na utumishi uliotukuka akiwa kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kitu ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba nyota ya uongozi kwa Edward Lowassa haikuibuka kwa upande wake tu, kwani huyu alikuwa ni mtoto wa nne wa Hesman Ngoyai Lowassa ambaye alifanya kazi yani katika masaa ya kujitolea katika serikali ya wakoloni katika wilaya ya Monduli na katika mkoa wa Arusha, na alikuwa ni moja ya watu waliokuwa wakifanya kazi kama watekelezaji wa sheria za kikoloni ambazo zilikuwa zimetungwa kwa wakati huo, na babake alikuwa ni sehemu ya watu waliokuwa wakipambana nao. Na Edward Lowassa ana dada yake ambaye anafahamika kama Kalaine. Lakini katika swala la elimu ni kwamba Edward Lowassa alisomea shule ya msingi ya Monduli, lakini alikuja kuendelea hadi pale alipokuja kumaliza katika vyuo mbalimbali na kuchukua nafasi za degree mbalimbali pamoja na elimu yake ambayo ndiyo iliyomfanya kuwa moja ya viongozi bora kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi, ukiona Lowassa anazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, usijiulize tu kwamba Lowassa ni nani, Lowassa alifanya nini. Kwa mtu ambaye hakubahatika kupata historia yake, hiyo ndiyo kwa ufupi katika yale ambayo aliyafanya Edward Lowassa kipindi akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika nafasi pia ambazo amezitumikia kama ambavyo nimekuorodheshea. Kwa ujumla, siku ya leo rais amefanya jambo kubwa sana kumtembelea kama ambavyo wameweza kushare na sisi picha kama ambavyo unaziona hapo. Na siku ya leo nilikuwa na hilo tu kutoka Ikulu. I'm out.